Ametupa maagizo makuu matano kwa kanisa lake, ambayo hapa kwa kifupi nimeeleza. Na leo nilikuwa nataka tuone tu basi japo kwa haraka haraka kukua kiroho kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Kukua kiroho kwa uongozi wa Roho Mtakatifu ndio tuliangalie tu kidogo kadri Mungu atakavyotuwezesha. Na tujue kwamba uongozi wa Roho Mtakatifu ndio wokovu wenyewe. Kwamba uongozi wa Roho Mtakatifu ndio wokovu wenyewe. Nilikuwa Mwanza, ndipo Mungu akaja akasema, Chisanga, nasikia watu wanasema mimi nimeokoka. Haleluya. Akasema, Chisanga, nasikia watu wanasema wameokoka. Mimi nimeokoka. Nimeokoka. Ninaelea, naelea na kwenda mbinguni ye. Ninaelea mie. Naelea na kwenda mbinguni ye. Pasipo mashaka. Una mashaka? Naelea na kwenda mbinguni. Nina uhakika. Kweli? Naelea kwenda mbinguni. He. Unaelea? Eti mwili utaelea? Jiwe litaelea? Wewe una moyo wa jiwe. Ndio wale watu wenye mwili, wenye moyo wa jiwe, utaelea? Lazima uote mabawa. Sasa kuota mabawa ndio wengi wanashindwa. Utoke katika hali ya samaki aliyevuliwa akaenda katika nchi, akaanza kutamani kurudi baharini, akatambaa kwa matumbo yake arudi baharini, vitambavyo kwa matumbo yao Wakristo wa mwilini, atoke pale, afe katika mwili, afufuke katika roho, ndiye anaota mabawa, anaanza kusafiri kwenda mbinguni. Ndio formula ilivyokaa. Uvuliwe toka baharini, ulikuwa samaki wa bahari, mpagani wewe, bahari wa upagani, uletwe nchi kavu jangwani, Sinai, ni samaki bado hujafa wewe, wanakutua chini ya nchi, unaanza kutambaa kwa matumbo yako. Kutoka sura ya kwanza mstari wa 26, vitambavyo kwa matumbo yao. Unataka kurudi baharini tena, uwe mpagani tena. Kwa nini? Kwa ugali, vitambavyo kwa matumbo yao, wanaoishi kwa kulisha matumbo yao badala ya kusulubisha matumbo yao. Mkristo mwenda mbinguni amesulubisha tumbo lake, lakini yule ambaye anataka kurudi upaganini anasema anatambaa kwa tumbo lake, yani analilisha, anaishi kwa kulilisha tumbo lake. Sasa hao ambao wakishavuliwa wanalisha tumbo lao, hawafi katika mwili. Kwa hiyo matendo ya mwili kwao yanaendelea kuwa dhahiri dhahiri dhahiri: uongo, fitina, chuki, uzushi, ugomvi, matukano, uzinzi, uasherati, fitina na yanayofanana. Haya matendo ya mwili yanajidhihirisha kwa wale ambao hawataki kufa katika mwili, lakini ukifa katika mwili na matendo ya mwili nayo yanakufa, ukafufuka katika roho. Kwa katika roho ndio unaota mabawa sasa, ndio safari ya kwenda mbinguni, ndio ndege wa anga. Sasa ndege wa anga nao wako makundi matatu. Kuna vile vifaranga ambavyo ndio kwanza vimejitotoa hivi, kama vya ndege vingine vyekundu, havina hata kanyoya kamoja. Unakuta viko kwenye kiota chao vinapanua midomo tu. Ni Wakristo wachanga kabisa, Wakristo wachanga wa rohoni ambao ndio kwanza wanaanza kufunga siku moja kwa juma, kufika siku mbili kwa juma vinaota manyoya, siku tatu kwa juma vimeota mabawa na kuanza kuruka. Safari ya mbinguni inaanza siku ya tatu, siku ya tatu ya dhabihu idumuyo, ndipo Unapaa, unaanza kusafiri kwa kasi. Anyway, pamoja na haya, kule tu kutotolewa kutoka kwenye yai huko tena kwa yai huko mbingu ya kwanza na kuendelea. Sasa hapa naona tuangalie sasa kukua kiroho. Kukua kiroho ni kuongezeka katika viwango mbalimbali vya kiroho. Ndio maana yake kwa kifupi. Kukua kiroho ni kuongezeka katika viwango mbalimbali vya kiroho. Kuongezeka katika viwango mbalimbali vya kiroho. Sasa ni kuongezeka, na ndivyo hivyo tu, kukua ni kuongezeka. Sasa viwango vyenyewe ni vipi? Hebu tuangalie viwango vikuu. Kwanza tuangalie viwango vikuu kama viwe vitatu tu. Kiwango cha kwanza ni kuongezeka katika kutafsiri maandiko au neno kiroho. Kwanza Biblia iko hapa. Watu wote tunasoma Biblia. Biblia ni andiko. Kazi sio kusoma Biblia. Kazi ni kuelewa Biblia. Semeni, kazi ni kuelewa Biblia. Ndio ugumu ulipo. Lakini kusoma Biblia, anasema wanasoma kitu hapo leo, lakini kamwe hawafikii ujuzi wa kweli. Wanasoma Biblia kitu hapo leo, lakini kamwe hawafikii ujuzi wa kweli. Kwa hiyo swala sio kusoma Biblia, ni kutafasiri au kupata maana ya kiroho ya maandiko. Yatoka katika andiko yaingie katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni nani au tutawezaje kutafasiri maandiko? Kwa hiyo ukianza kuwa na kiwango cha kuweza kutafasiri maandiko ya Biblia, tayari unaanza sasa kuongezeka katika viwango hivyo.